Kuna faida gani? Naam, ndio wimbo umeeleweka.
Kwani kujibu kuna faida gani?
Karibuni katika studio za ITV.
Asante.
Haya bwana. Ehe, mzee mzima. Unaitwa nani?
Ninaitwa Moses.
Moses.
Naam.
Haya bwana. Kabla tujaenda chochote, hatujafanya chochote kwanza. Wewe si mwimbaji?
Naam.
Nataka watu waimbie wasikie sauti imo au yaliyomo yamo. Hebu twende hapo kwanza.
Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa nasali unajua na maanisha, sio kama eti nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Ni siri ya moyo wangu, matopeni topeni, kaniketisha na wakuu juu. Umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante o Baba, hata shukurani zangu.
Hey, kivumbi leo. Huyu jamaa anajua tena mpaka anakera. Unajua kuna mtu anajua mpaka anakera. Umeufanya wimbo umekuwa kwako wewe tena eh? Wimbo wako huu.
Hapana, ni wa Good Luck.
Wa nani? Sasa umeufanya umekuwa wako shehe. Sawa bwana, umetuletea wewe mwenyewe, umetuletea wimbo gani?
Usihesabu mabaya wa gospel.
Usihesabu mabaya.
Usihesabu mabaya.
Kwa hiyo tuhesabu mazuri tu. Hata ukinifanyia mabaya siku nisihesabu.
Au usihesabu mabaya ila
Umenipiga kibao alafu nisiseme kwamba umenipiga kibao.
unasamehe. Ukishasamehe usihesabu tena, usikumbuke yale yaliyotokea nyuma.
Kwa hiyo wewe mimi nahesabu tu mabaya bwana. Sawa. Kwa nini umetengeneza wimbo huo? Umeutunga au umetoa kwenye vipande vya Biblia?
Nimeutengeneza mimi. Nimeutunga tu, sijatoa kwenye Biblia. Ni vitu vichache sana ambavyo vimetoka kwenye Biblia.
Sawa. Safari yako ya muziki mpaka kutuletea huu wimbo Usihesabu Mabaya, ulianzia wapi mpaka umekuja hapa?
Mimi nimeanzia safari yangu ni tangu mwaka 2007 huko nyumbani Manyara, Kiteto. Nilipokuwa kuanzia darasa la 4 kanisani, tulipokuwa tunaenda kanisani, nilipokuwa nikiona watu wakiimba kwaya, yani moyoni mwangu nikawa nahisi kuna kitu kinafurukuta. Natamani nifanye lakini naona aibu na ninaogopa. Kadri nilivyozidi kuendelea namna hiyo, baadaye nikajikuta nikasema hebu ngoja tu nifanye tu na mimi, kwa sababu moyoni najisikia kuimba. Siku hiyo nimeingia kuimba, walipokuwa naimba mimi nikaingia tu, nikaimba, nikaimba, watu waliokuwa jirani yangu wakaanza kusema mbona unaweza, mbona ni kama unaweza, mbona ni kama unaweza. Basi kadri walipokuwa wakiendelea kunipa matumaini matumaini, baadaye tukaja tukaanzisha kikundi chetu ambacho kilikuwa ni cha watu wawili, kilikuwa kinaitwa Fort Jesus. Baada ya kuendelea kuimba, kila tukiimba watu wanashangilia na wanasema tunaweza, tunaweza. Basi baadaye wakatushawishi tukaingia tukarekodi nyimbo. Baada ya kurekodi sasa ndipo nilipoanza pia kuona watu wanazidi kuongezeka zaidi na zaidi kusema kwamba unaweza kufanya hichi kitu. Basi mwanzo kabisa nilipokuwa nimeanza nikawa sijui kutunga, nikawa ninatengenezewa nyimbo, ninaziimba, ninaziimba, lakini baadaye nilipozidi kuendelea kuimba nikajikuta na mimi nashawishika kuanza kutengeneza nyimbo zangu. Ndipo sasa nilipoanza kutengeneza nyimbo zangu mimi mwenyewe. Nikaingia studio sasa mimi mwenyewe nikaanza kufanya kazi zangu. Baada ya kuendelea kufanya hizo kazi, kila nikiitwa nikiimba watu wanasema unaweza, unaweza, unaweza. Wakanishawishi wakasema basi ikiwezekana sogea basi mbele, unaweza ukafanikiwa. Ndipo nilipochukua hatua hadi kufikia hapo.
Sawa sawa. Unajua umeimba wimbo wa Good Luck, umeuimba vizuri mpaka yani mimi nikajua kama ndio yeye mwenyewe kaja. Mosses Challoh, umeimba vizuri kwa sababu ule wimbo ulioimba umeimba vizuri sana, uwezo wako ni mkubwa sana, yani upambane utafika. Kwa nini una sauti nzuri alafu umekuja kwenye gospel? Kwa nini ukuja kwenye Bongo Flava kule ukapiga hela?
Ni namna naona moyo wangu ndipo unaponisukuma niimbe muziki wa Injili. Yaani moyo tu najisikia kuimba Injili.
Ila utachelewa sana.
Najua Mungu atafanya.
Eh?
Najua Mungu atafanya.
Haya, hutaki mikopo.
Itafika tu kwa wakati wake.
Sawa sawa. Wimbo uliotuletea umesema unaitwa Usihesabu Mabaya.
Usihesabu mabaya.
Hebu tusikie sauti yako.
Ya kale yasiutese moyo, hayabadiliki, tabaki story. Ya nini kukunja kunja ndita, utazeka mapema. Chuki ni donda ndugu, utaoza unajona. Ya nini kukunja kunja ndita, utakufa mapema. Kwani ni jambo gani?
Umemwona? Ni mwimbaji mzuri, ana uwezo mkubwa sana. Ameimba wimbo ule wa Gozbet, ameimba vizuri, na huu wa kwake nao vile vile ameuimba vizuri. Unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye ana kiu ya mafanikio, hakuja kufanya masihara. Mtazamaji wa ITV, kula chuma hicho, usihesabu mabaya, kutoka kwa
Mosses Challoh.
Sons of Challoh.
GS.
Yalopita yamepita, hey, yasikupoteze muda, mwili utakupeleka puta, hey, wokovu na kwenda na muda. Ya kale yasiutese moyo, hayabadiliki, tabaki story. Ya nini kukunja kunja ndita, Utazeka mapema, chuki ni donda ndugu, utaoza unajiona, ya nini kununa nuna, utakufa mapema. Kwani ni jambo gani lisilosameka? Na uwe ni mwanadamu haujakamilika, usihesabu mabaya na usiwaseme vibaya. Oh, unajua Tuna kasoro today, hata tomorrow, ndo maana Baba nikakufollow. Oh, ya nini Migogoro no one knows, visasi ya nini we viporo. Wapo wengine hawawazi maendeleo, kutwa vibarazani kusema ya wengine, watakusema vibaya, waochoka mbaya. Naona raha wakinisema vibaya, maana ukiona wanakujadili ujua wamekukubali. Yapo majitu yameota mapembe, hayataki kusamehe. Ona, hey, unasalimia hapokei, unamuita haitiki, unasema naye haongei. Hilo ni pepo. Hey, ukikutana naye anakunja ndita, bila salamu anakupita, unapishana naye anatema mate. Oraradea, hey, hata wasiponisamehe nimewasamehe kwa ajili ya kesho yangu.
Tumekiangalia chuma hicho. Kwa sauti yako ilivyokuwa nzuri, anatokea mtu anakwambia mimi nataka, kuna wimbo wa Bongo Flava nataka tu uimbe hapo, kuna kitu nakulipa, itakuwaje? Wimbo mmoja tu.
Itakuwa changamoto.
Changamoto maana yake nini? Kwamba itawezekana.
Kwa sababu haitawezekana kwa sababu mimi ninaimba Injili. Kwa hiyo siwezi nikachanganya.
Kaweka mpunga. Kaweka mpunga.
Bado kwa sababu lazima nimechagua kitu kimoja, basi niwe nacho hicho hicho kimoja.
Safari yako ulipo. Ulipotoka ulipo, unaona unakwenda
Ninaona ninasogea lakini sio sana.
kwa unavyotaka wewe.
Naam.
Sawa, umenijibu vizuri hapo.
Naam.
Kwa nini hausogei, haupo sawa kwenye kusogea? Kitu gani kimepungua ambacho kikiwekwa hicho unafikiri wewe kwa uwezo wako utasogea sana?
Kwa mimi kitu ambacho kimepungua Hasa sina ile support, sina mtu wa kunisimamia na kuisapoti huduma yangu ninayoifanya. Ningepata usimamizi, kwa kweli naamini ningekuwa nzuri zaidi, ningefanya vizuri zaidi.
Sawa. Usimamizi utaupata kwa sababu umeshakuja hapa ITV, na kwa uwezo wako nilivyokuona usimamizi utaupata kwa sababu watu wanaangalia kitu kizuri, na mimi nishakuona kabisa kwamba wewe unafanya vizuri, una uwezo huo wa kupata msimamizi. Kwa sababu sauti unayo, kutunga unaweza kutunga, kuimba unaweza, vizuri tu. Unafanyia wapi mziki wako? Watu wanakuona wapi?
Mziki wananiona Manyara, Kiteto, pale wilayani Kiteto, lakini mimi nipo kanisa la Anglican, ndipo nilipo hapo na ninafanya huduma yangu hapo, lakini hata kwenye mikutano huwa ninaitwa, ninakwenda ninaimba kwenye matamasha.
Sawa. Kuna wimbo ambao ukienda kanisani hata kama siku huna hata nauli, unasema hapa nikienda lazima nipige kete hii hapa. Uongo maokoto yako. Hebu tu imba hapa. Sasa huo labda ndio inaweza kuwa kete yako ya usisema unataka mdhamini.
Naam.
Inaweza kuwa ndio kete yako ya watu kukuona, wakakudhamini. Wakaona huyu jamaa kweli anaimba. Wimbo ambao unaona ukiimba huko, ama uwe wa kwako ama uwe wa mtu, unaona ukiimba huko watu wanafurahia sana na uimbaji wako. Hebu lete sauti hapo.
Asante. Nitaimba wimbo wangu ndio naoimba.
Ndio unaokupaga maokoto.
Naam.
Haya.
Hey, wasikutishe kurogana ni kwa Bwana. Hey, hata ukimya ni mwiba kwa wasemao, tena ukimya ni pigo. Kama hujui, mkumbuke Goliati mbele ya Daudi, ukimya wa jiwe moja. Hey, mkumbuke hata Yuda, kipi kilichotokea baada ya Yesu kukaa kimya? Yeah. Nawe jifunze ukimya, uwashinde maadui. Nawe jifunze ukimya, uwashinde maadui.
Tilia kule, mimi nataka nimechukue, nataka nichukue. Sasa wewe unaanza kuvuruga mambo unakufanya.
Hata kama umeumizwa kwa maneno yao, hata kama umekataliwa kwa faida yao, wewe usilipe visasi. Na tena wewe naomba sema na Mungu, siku nabarikiwa we musiba kwao, siku nainuliwa juu, aibu kwao, kwani kujibu kuna faida gani? Naam, ndio wimbo
Wewe mwamba. Wewe mwamba. Yaani sina shaka na wewe kabisa. Kwa sababu sitaki, yani hapo tushakwenda hapo, ushaimba tayari. Hivyo kwa hivyo ulivyoimba, mimi sitaki kuuliza kitu chochote. Ila nataka kukuambia tu. Yani hapa kuna kitu kinaitwa funguka au tema nyongo au kitu gani. Nini kimekuleta hapa? Penalty ya mwisho hii. Nini kimekuleta? Unataka nini kwa Watanzania wakusaidie? Haya, waombe Watanzania wanataka kusaidie nini?
Asante. Kitu kikubwa kilichonileta hapa, kwanza kutambulisha uwepo wangu mimi kama mwimbaji wa Injili, lakini kikubwa zaidi ninachoomba, waendelee kusapoti kazi zangu, na lingine kwamba mimi ninaomba msaada wa msimamizi yeyote atakayejitokeza kunisimamia ili huduma yangu isonge mbele, nifanye vizuri zaidi na zaidi.
Sawa sawa. Mitandaoni huko duniani, mjini huko unapatikana vipi?
Napatikana YouTube, ukiandika Mosses Challoh, Mosses Challoh utanipata pale, kazi zangu zipo YouTube. Utaandika Mosses Challo mwishoni H, utanipata mitandaoni YouTube.
Sawa sawa.
Naam.
Usiondoke mtazamaji, hapa ni ITV Super Brand, hii ni habari ya dunia.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii.